Sio hapo tu, hata katika Biblia zao, kwa ushahidi wa Biblia zao, ukitazama alivyozaliwa Bwana Yesu kutokana na ushahidi wa maandiko ya Biblia, isingelikuwa kwa mwongozo wa nyota, wasingelijuaga ni pahala gani ambapo mama yake alimzalia Bwana Yesu. Kwa sababu gani? Ilikuwa kipindi mtume anapozaliwa alama zinapatikanaga tu mara nyingi. Hata alipozaliwa Rasulullah salama alama zilikuwepo. Sasa Yesu anazaliwa yupo huko mbali sana, yupo porini na mama yake, lakini mfalme akapata habari kwamba kuna mwingine mkombozi wana wa Israeli amezaliwa, na akajua kwamba huyu atakuja kumkomboa na kumtoa katika ufalme. Basi akatuma wajumbe wake kwenda kutafuta huyo aliyezaliwa. Walikuwa pa kipindi hicho hakuna telefoni, kipindi hicho hakuna motokari, hakuna ndege wala pikipiki. Sasa wangelijuaje? Hakuna kamera. Ndipo kwa sababu walikuwa ni wajuzi wa nyota, ni wale wanaitwa mamajusi, wakaona nyota ngambo za mashariki, wakaanza kuifuata kwa sababu hii nyota tu itatuongoza, na ni kweli iliwaongoza. Walifuata nyota mguu mosi mguu pili, mguu mosi mguu pili, nyota ikawapeleka sehemu ambako nyota ilisimama kwa juu hivi, wakajua yule mtu atakuwa yuko tu hapa. Wakatafuta tafuta katika kile kichaka, katika ile sehemu, ni ukweli wakamuona Mariamu ametulia pale. Wakauliza wale majusi, wakauliza, mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa yuko wapi? Maana tuliona nyota yake huko mashariki. Takbiri Waislamu, ni kwamba hii nyota iliwaongoza, tuliona nyota yake mashariki. Kumbe hii nyota walivyoiona ndio ilikuja inawaongoza, waliposema pale wakapakuta. Isingelikuwa hii nyota, muongozo wangeliutoa wapi? Ndio maana tunasema ya kwamba tena mwezi na nyota ni vitu ambavyo asili yake ni nuru, na katika sehemu nyingine tena kipengele cha pili kwamba vinaongoza katika njia iliyonyooka. Kwa sababu gani katika njia iliyonyooka? Kwa sababu aliyeviumba ndiye Mwenyezi Mungu, ndiye aliyeviwekea mwongozo huyu. Na ndio maana utakutana mara kwa mara katika sala zetu na dua zetu tunasema ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Na Mwenyezi Mungu hufanya nini? Hutuongoza. Haya maneno tunayathibitisha katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 aya yake ya 2 mpaka ya 3. Anasema tuliona mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa yupo wapi? Maana tuliona nyota yake huko mashariki, nyota iliongoza mpaka pale. Sasa Mungu ndiye muumba na Mungu ndiye, na si hivyo tu, ukisoma katika sura ya 5 sura Maida aya yake ya 2, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema chungeni heshima, chungeni utukufu, chungeni heshima, chungeni mamlaka ya Mwenyezi Mungu, chungeni heshima ya mwezi mtukufu na heshima ya nyota, maana hizo ni alama za dini na ni alama tena za nini? Za Mwenyezi Mungu. Soma sura ya 5 aya yake ya 2, utamsikia Mwenyezi Mungu anasema kwamba ni alama ya nani? Ishara tena za kuonyesha utukufu wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana Mwenyezi Mungu alivyoumba, ukiangalia utukufu wake Mungu aliumba binadamu, binadamu akasema usini wenye umbo gumu. Mwenyezi Mungu alivyoumba milima, alivyoumba, anatuambia kwamba wal arda ba'da dhalika dahaha, baada ya kufanya kila kitu na ardhi nikaitandika. Unaona Mwenyezi Mungu alivyoumba. Si hapo tu, akaumba na mwezi, Wal qamar wan nujum, akaumba mwezi, akaumba pamoja nini na nyota. Ni kuonesha heshima na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na si hapo tu, ukitazama vizuri hii mwezi na nyota vile vinashuhudia, vinaongoza, vinatoa ushahidi kwa wale watu ambao wasiojua kwamba Mwenyezi Mungu anatosheleza kuwa kila kitu. Mfano, siku moja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama anawaambia makafiri wa Maka, anawaambia Mayahudi, enyi makafiri, enyi Mayahudi, nikufanyeni kitu gani ili mpate kuamini kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Wakamtazama, wakasema, ilikuwa ni mchana pande za dhuhuri. Wakamwambia, tazama ni mchana. Kisa ni kirefu Waislamu, lakini tunatafuta habari za mwezi tu hapa. Wakamwambia, tuletee, ni mchana sasa, tufanyie huyu mchana itokee kuwa usiku. Aliinua mikono huyu nabii wa Mwenyezi Mungu, kipenzi cha Allah, rafiki wa malaika wote na Jibraili, kipindi Mwenyezi Mungu aliposema ya kwamba fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir.
Huyo ndiye Allah anamtukuza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kutokana na utukufu wake, muongozo ipatikana, vitu ambavyo ni nuru hata vyenyewe vinamshuhudia na vinaongea kutokana na uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Alivyoinua mikono Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwomba Mwenyezi Mungu amfanyie miujiza, na huu ni moja miongoni mwa miujiza aliyoifanya Nabii Muhammad katika ardhi, kuelekea kwa Waislamu, kuelekea kwa waja wa Allah wapate kumwamini Mayahudi na makafiri, ili aone kama watamwamini. Lakini japo alifanya muujiza huyu, ni wachache waliomwamini. Aliinua mikono, ukaja weusi wa giza, giza likaja giza kabisa kabisa, kama usiku wa balaa. Wa huku hamuoni wa huku, kwa mita moja haumuoni mwenzako. Hapo pakaja mwezi kabisa kabisa kama ule mwezi wa tariki 15. Mwezi ukaja umeangaa vizuri vizuri, mwezi ukaja unashuhudia asalamu alayka ya Rasulullah. Watu wanashtuka, mwezi unaongea, mwezi unakuja unaongea kabisa kabisa, unamtolea salamu Mtume. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mwezi unaongea. Mwezi ukafuna teremka ukapasuka vipande viwili, kipande kimoja kikaenda mkono wa kulia wa Mtume, kipande kingine kikaenda mkono wa kushoto wa Mtume. Miongoni mwa miujiza aliyoifanya Mtume. Na mwezi unepasuka ikawa kugawanyika pande mbili kwa hakika, mbele ya tumwa karima ya Nabii salama alaika, ya Rasuli salama alaika, ya Habibu salama alaika, salawatullahi alaika, sallallahu ala Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Mwezi ulizungumza sema, Sala na amani ziwe juu yako ewe Mtume. Ya Nabii salam alaika, mwezi unaongea. Ya Nabii salam alaika, ya Rasuli salam alaika, ya Habibu salam. Mwezi unamsalia Mtume, itakuwa ni siku ya alama. Na mwezi haukuongea kwa kutaka, ni muongozo wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana unakuta mara nyingi mwezi na nyota tunaviweka pale, ni alama za Mwenyezi Mungu, ni nuru, tena ni muongozo. Tumeshaona katika aya tofauti, hata ukisoma siku nyingi Mwenyezi Mungu alizungumzia katika nani, kuhusiana na habari za mwezi. Na hicho kisa ukitaka kutazama vizuri, tazama katika Suratul Qamar, sura yake ya 54 mwanzo anasema iqtarabati sa'atu wanshaqa al-qamar. Tazameni, imetokea alama ya siku ya Kiyama, mwezi umeongea. Wa in yara, walivyokiona wakasema huyu ni mchawi uliokuwa dhahiri. Ni kweli Mtume, wakasema tumeona, turudishie mchana wetu. Mwenyezi Mungu akasaidiza mchana ukarudi leo ukaisha wote. Alafu hapo sasa ikawaje? Akawauliza, enyi Mayahudi, tayari mmefanya nini? Mmeniamini? Wakasema turudishie kwanza na sehemu yetu. Alipowarudishia sehemu yao, Mungu akarudishia mchana wao jinsi ulivyokuwa hapo mwanzo. Wakasema kwa hakika tumeshuhudia kwamba wewe ni mchawi aliyekuwa dhahiri. Tena hayo ya kuanzia kwake peke yake, hata kutazama Nabii Musa walimwambia hivyo, Nabii Nuhu walimwambia hivyo, kipindi walivyomwambia Mwenyezi Mungu.